Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Maeneo mengi yameendelea kupata mvua na hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo, kituo chetu kilichopo Tanga kimepata mvua zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kama tunavyoona katika picha hii, ambapo hali hiyo ya mvua imesababisha kuathiri makazi pamoja na miundombinu ya barabara. Hata hivyo, tunatarajia vipindi vya mvua kubwa katika maeneo mbalimbali, hususani katika maeneo ya pwani ya kaskazini na maeneo ya Lindi, ambapo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo katika maeneo hayo. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo yote ya mwambao mwa pwani kutakuwa na hali ya mvua, ilhali maeneo ya kati ya nchi na baadhi katika maeneo nyanda za juu kusini magharibi kuelekea kusini mwa nchi, maeneo yatakuwa ni makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na maeneo ya Iringa, Mbeya, Songwe na yale maeneo ya Njombe, alikadhalika katika maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Morogoro, maeneo ya Lindi pamoja na maeneo ya Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo ya kati ya nchi maeneo haya yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Ninaitwa Tunza Sanane, asante na usiku mwema.